Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuendelea na saumu zetu katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani, tukiwa tuko katika Ramadhani ya 10. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki na kabuli katika saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atupe mema na fadhila na rehma zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuendelea na kipindi chetu cha kusoma mashairi haya ya Tabaraka. Leo shekhe atuambia hali dunya wa ma fiha jami'an siwa dhilli yazulu ma'a nahari tafakkar aina ashabu saraya wa arbabu sawafini wal ishar. Atuambia shekhe, hali dunya wa ma fiha jami'an, haiwi dunia na ziliomo ndani yake zote, siwa dhillin, isipokuwa ni kivuli, yazulu ma'a nahari, huondoka pamoja na mchana. Atuambia kwamba dunia ni kama mfano wa kivuli. Kivuli huletwa na mwangaza na jua, lakini kivuli kikiondoka, mchana ukiondoka, na kivuli nacho chaondoka. Ndio mfano wa dunia. Ni kumaanisha kwamba dunia iko kwa muda fulani, hatuna muda mrefu hapa duniani. Kisha atuambia tafakar, fikiria, mazingatia, aina ashabu saraya, wako wapi wale ambao kwamba wamekusanya sifa mzuri mzuri, mambo ya kifahari, wako wapi? Tafakar aina ashabu saraya, wako wapi walokusanya mambo mazuri ya kifahari, walokusanya sifa kubwa kubwa. Wa arbabu sawafini, na wenye mangamia, ngamia wale wa kifahari. Manake zama kama hizo, zaidi kitu ambacho kwamba ni cha kujifakhiri nacho ilikuwa ni wanyama, ikiwa ni ngamia, na katika ngamia kuna aina fulani ambayo kwamba ndio bora zaidi, ikiwa ni farasi. Sasa ni kama kwa sasa kusema mfano wa magari yale ya kifahari, magari ambayo kwamba yametoka mwaka uliopita ama mwaka huu. Shekhe atupigia mfano wa ngamia, ilikuwa ni kama sasa kusema gari fulani ya kifahari, gari kubwa. Asema wako wapi wenye wamiliki wa vitu kama hivyo vote? Wale ishar, na farasi wale wa kushindanishwa mbio na farasi wenye nguvu, wenye fahari. Watu walikuwa wakijidai na wanyama wale, lakini wote wako wapi hao wamiliki? Kama tunavyoelezewa, mtu aliyejenga ambaye aishi katika nyumba si aliyejenga. Wingi wetu twaishi katika majumba ambayo kwamba ni ya wazee wetu. Wale walioko majumbani sio waliojenga, na wale wanaovuna leo mashambani sio waliopanda. Huu ndio ulimwengu. Ni kumaanisha kwamba walikuweko watu wakaja na wakaondoka, na sisi pia kama wale walivyokaa walivyoishi wakaondoka, tukawa sasa tuwataja na kuwakumbuka, na sisi pia tutakaa na muda si mrefu tutaondoka. Kisha atuambia shekhe, wa aina al-a'dhamuna, na wako wapi wale mabwana wakubwa, yadan wa ba'san, wenye nguvu, wako wapi watu kama hao na ushujaa? Wako wapi wenye nguvu na ushujaa? Zimepita kaumu katika zama zilizopita, watu walikuwa na nguvu.
Tukianza kwa Nabii Adam, urefu wake tu ilikuwa ni dhiraa 60. Dhiraa 60, karibu mita 20 na ama 30 ni urefu peke yake. Upana wa mwili ulikuwa ni dhiraa 7. Sisi leo mwili wetu umebakia ni dhiraa 1, kila mtu akiweka katika tumbo lake mwanzo mpaka ni dhiraa 1. Watu walikuwa ni dhiraa 7 upana wa mwili, na walikuwa wana umri mrefu. Nabii Nuh katika dawa aliishi miaka 950, ni umri wake katika dawa, mbali na umri wake mwingine. Hii ni miaka tu ile ambayo kwamba amefanya kazi ya dawa. Na yule mmoja alifiliwa na mtoto wake akawalia sana. Watu walipomwona na kumuuliza, mbona walia hivyo, una jambo gani? Asema, mimi nimefiliwa na mtoto wangu, mtoto mdogo, namhurumia, amekufa ni mapema, nimemkosa mapema. Akaambiwa, mtoto wako ana umri gani? Akaambia ana miaka 300 tu. Yaani miaka 300 wakati huo ilikuwa kama mtoto wa miaka 4, 5 ama 6. Ni mtoto mdogo bado, miaka 300. Sasa walikuwa na mwili mkubwa na umri mkubwa. Sasa kila kaumu ikija nyingine hupungua umri, hupungua na mwili, mpaka ukafika kwetu sisi. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba amaru ummati ma baina 60 wa 70, kwamba umri wa ummati wangu ni baina 60 na 70, na mpaka miili yetu ummati Muhammad ni hii, na kila miaka ikenda miili itazidi kudhoofika. Ndio sunna ya maisha Mwenyezi Mungu alivyojalia. Sasa Sheikh atuambia wako wapi wenye nguvu na ushujaa? Kulikuwa na watu wakiishi kwenye majabali, majabali ya mwamba, majabali ya mawe, lakini walikuwa wakiyafanya majabali ndio majumba yao, wakitemua tu kwa mikono yao na vidole vao. Mtu alishika lile jabali akalitoatoa, kama sisi kushika mchanga kutoatoa. Mtu akatoa, hapa ni chumba, hapa ni choo, kwa mikono tu bila kutumia ala yoyote, namna walivyokuwa na nguvu. Wengine kwa miili ile ilivyokuwa mikubwa, seli ikiwa imeteremka ama yateremka seli kubwa, maji kutoka majabalini, maji lao kutakuwa na nyumba mbele yake, ile nyumba itaangushwa na kuangamizwa kwa seli kubwa kama ile. Sasa watu wengine huwa wataka maji yaingie katika mashamba yao. Sasa seli ni kubwa, lakini walikuwa wakilala tu kwa maungo hivi. Ile seli ikiteremka yapiga maungo yake, maji ya kona yaingia kwenye shamba lake mtu, na ni seli, lakini namna alivyokuwa wakubwa walikuwa wakifanya hivyo. Lakini wote mbali na nguvu zao na ushujaa wao walimalizika na wakaondoka ulimwenguni. Wa aina sabiquna, na wako wapi waliotangulia? Lada alfakhari, ambao kwamba wana mambo ya kifahari, wako wapi wale waliotangulia wote, kina Firauni na mfano wake, wote wale ambao walikuwa wakijigamba na kufanya kibri katika ardhi, wako wapi wote wenye mambo ya kifahari na majumba na wanyama, wote wamekuja wakaondoka. Kisha atuambia shekhe, wa aina alqarnu ba'da alqarni minhum, na wako wapi karne baada ya karne? Karne moja ni miaka 100. Sasa sema ziko wapi zile karne zote? Kumbuke watu wameishi pengine miaka 100. Miaka 100 ni mingi, lakini wote wameondoka, makarne baada ya makarne. Leo tu toka kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa ni karne zimepita, karne 14 zimepita, na kabla hapo kuna maisha kulikuwa, lakini wako wapi wote toka Nabii Adam mpaka wengine wako wapi? Wa ina alqarnu ba'da alqarni minhum min alkhulafai washummi alkibari.
Katika wale makhalifa, watu waliotawala ulimwengu, watu walioongoza ulimwengu, wakubwa wakubwa, mabwana wa kifahari, mabwana wakubwa, wako wapi wote waliokuwa na mambo bora, mambo ambayo kwamba ni yenye kushangaza katika ulimwengu? Wote hao wameondoka, walikuweko na wakaondoka, na sisi tutakuweko kisha tutaondoka. Atuambia mwisho shekhe mwenye Tabaraka asema, kaan lam yukhlaqu, ni kama kwamba hawa hawakuwahi kuumbwa, yani hawakuwahi kuja ulimwenguni, na ilhali walikuweko, waliishi, walikaa, lakini muda umepita kama ambao kwamba hawakuwahi kuumbwa kuweko katika huu mgongo wa ardhi. Walam yakunu, na kama ambao kwamba hawakuwa. Wahal hayyun, kisha atuambia ama atuuliza shekhe mwisho, wahal hayyun yusanu anil bawari, atuambia je, yule aliye hai apingika na mauti? Asema madamu wewe uko hai, madamu una ruhu, huna budi kufa, huna budi kuondoka ulimwenguni. Mtu ambao kwamba amesalimika na mauti ni ambaye kwamba hako hai, hakuwahi kutiwa ruhu, lakini madamu una ruhu huna budi kufikiwa na mauti. Haya ndiyo maneno ya mwenye Tabaraka katika siku yetu hii ya leo. Alianza mwanzo kwa kutuambia, je, dunia na ziliomo ndani yake zote ni vitu vya maana? Asema si vitu vya maana isipokuwa ni mfano wa kivuli ambao kwamba chaondoka kwa kuondoka mchana. Kisha akatuambia, fikiria wako wapi mabwana wakubwa wenye magamia wale wa kifahari na farasi wa kifahari, yani wenye mali makubwa makubwa, mali ya kujigamba kwa watu, kama sasa kusema magari yale ya kusifika. Wako wapi? Kuna watu mpaka sasa wamemiliki na wakaziacha hapa hapa. Wakasema wako wapi mabwana wakubwa wenye nguvu na ushujaa? Wote hawa wameondoka. Kwa hiyo na sisi ni kutahadhari, tukijua tutaondoka, na ukikaa kwa tahadhari utafanya mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mema, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, tusamehe madhambi yetu, awapoze wagonjwa wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
رمضان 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 كريم.